Karibu mtazamaji mpendwa katika KBC Channel 1 kwenye kipindi chako kipendacho Sanaa ya Kiswahili. Ikiwa leo tumewatembelea ndio sisi wenyeji wao, na hivyo basi tunasema kwa Kiswahili, mgeni njoo mwenyeji apone. Tupo katika shule ya mabinti Nembu hapa katika kaunti ya Nairobi, na bila shaka tupo tayari kuweza kuburudika nao, tukae nao, tuwajue, tuambizane, tujifunze, tuone, tuseme, tuelimike, tupitie na tuhamasike. Sipo peke yangu katika safari hii ya sanaa ya Kiswahili kukukaribisha. Jina langu ni Mathias Momanyi.
Barabara kabisa, mtazamaji. Waswahili siku zote husema kwamba mbiu ya mgambo ikilia ina jambo, nasi tunalia, angalau hatuna machozi, lakini tuna mambo. Kwa moyo mkunjufu, kwa heshima na taadhima, mtazamaji, karibu kwenye kipindi Sanaa ya Kiswahili kikikujia moja kwa moja kutoka shule ya upili ya Mtakatifu Clare Nembu, eneo la Dagoretti Kusini. Kama alivyoamba mwenzangu, leo hii tutaweza kupata mengi kwenye kipindi hiki.
Karibu mtazamaji,
Karibu, mie ni mtangazaji wako, jina langu naitwa Rashid Mwamkondo.
fuatilia kwa karibu zaidi kwenye mitandao yetu katika @KBCChannel1, ukiingia katika mitandao yako at tweet handle, pia ukiandika tweet @SanaaYaKiswahili, mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Bila shaka mtazamaji, kumbuka vile vile tuko nao majaji wetu ndani ya nyumba ambao tutawapatia fursa waweze kukusalimia moja kwa moja, tukianza na mwalimu ama mhadhiri mkuu wa chuo kikuu cha Laikipia, Mwalimu Henry Indindi, uweze kusalimia mtazamaji.
Hujambo mtazamaji, na nafurahi kuwa katika kipindi cha leo katika shule ya mabinti ya Mtakatifu Clare. Clare hoye! Wanafunzi hoye! Nipungieni mikono, salamu zije hewani. Twataka kusema neno lililo na kubwa thamani. Asanteni.
Na vile vile pia ndani ya nyumba yuko mwanaraga leo, namuona kapiga suti kali kabisa. Hii suti naambiwa imetolewa kule Afrika Kusini, Mwalimu Kombo bin Shwari.
Naam, wanafunzi hamjambo? Mie kama nilivyoambiwa, jina langu ni Kikechi Kombo, mwandishi wa vitabu na pia mwalimu wa shule ya upili. Na furaha riboribo mpwito mpwito kujumuika nanyi katika kipindi hiki cha leo kwa manufaa ya elimu, kwa sababu elimu ni bahari. Natumai tutajifunza mengi. Naomba tuandamane sote hadi tamati.
Naam, mtazamaji, kama ulivyoweza kusikia, hao ndo majaji wetu ambao mtajumuika nao kiukamilifu baadaye, lakini kwa sasa wacha nimpishe mwenzangu Mathias Momanyi atuongoze kwenye sehemu fupi kabla ya kuweza kuingia kwenye sehemu yetu ya kwanza ya kipaji changu.
Kwanza na kutufungulia rasmi ni mabinti kutoka shule ya Mtakatifu Clare Nembu katika wimbo wao rasmi wa shule.
We are marching to our greatness. That's a land of success. Soaring to our greatness. That's where we belong. The journey is long, but you made it all along. Without letting the valleys of shadows of defeat get their way. Nembu School aim to conquer, keeping our motto soaring to greatness. Our fountain, our joy, the roots of prosperity, managing to be the best. Nembu, we are the heroines. We move from glory to glory, from grass to grace. Oh, long live excellence. We are marching to our greatness. That's our land of success, soaring to our greatness. That's where we belong. The journey is long, but you made it
Barabara kabisa mtazamaji, baada ya kuweza kupata wimbo wa shule ya upili ya wasichana ya Mtakatifu Clare Nembo eneo la Dagoretti Kusini, na vile vile pia wameweza kutuimbia wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki barabara kabisa na wimbo wa shule. Kwa sasa bila kupoteza nukta, sekunde wala dakika, tunaingia kwenye sehemu yetu ya kwanza ya kipindi Sanaa ya Kiswahili, Kipaji Changu. Na kwa sasa nikaribishe baadhi ya wanafunzi kutoka shule hii. Kwanza kabisa kuna wale ambao wamejaliwa kipaji cha utangazaji, tujue je, watatutangazia nini? Kwako mwanafunzi.
Na barabara, mpenzi mtazamaji, popote unatutazamia, sisi tuko hapa katika shule ya upili ya Nembu Girls High School. Tunao wageni kutoka KBC Channel 1 na KBC Radio. Tuna vipaji vingi hapa, tizamia, endelea kuona. Na tukisonga mbele ni kwamba nina habari za kutamausha sana, kwani Malkia Elizabeth Uingereza aliweza kuiaga dunia hapo mnamo tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2012. Aliaga dunia akiwa na umri wa miaka 96. Alikuwa mwenye upendo na alipendwa sana. Tunatuma rambirambi zetu kwa familia na jamaa yake. Mola iweze kuweka moyo wake mahali pema peponi.
Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, kama walivyonena Waswahili, mbio ya mgambo ikilia basi kuna jambo, na jambo lipo kweli. Idadi na ongezeko la vifo vya vijana wadogo wa chini ya umri wa miaka 18 imeongezeka Kenya hata barani Afrika. Inakisiwa kuwa utandawazi na teknolojia ndiyo chanzo kubwa au chanzo kikuu cha vifo hivi. Je, tutazuiaje teknolojia kumaliza vijana wetu? Na je, vijana hawa wako radhi kuachana na teknolojia endapo inaendelea kung'aa usoni miaka inapoendelea kuwa? Inasikitisha kuwa moja kwa watatu wanaotumia mitandao hii ya kijamii inayo Facebook, Twitter na hata Instagram ni moja kati ya watoto wenzetu. Inatamausha kweli kwamba tunaenda kuwazika vijana wadogo, kuzizika ndoto nyingi ambapo inahitajika katika kizazi hiki. Umekuwa nami Liz Prosper na kuaga na wenzetu WM, Double M Mathias Momanyi. Asante.
Barabara kabisa mtazamaji, kama ulivyoweza kusikia kutoka kwa wanafunzi hawa wenye kipaji cha utangazaji. Na kwa sasa tunaendelea na sehemu hii ya kipaji changu. Wanafunzi hawa sasa wanaweza kukaa watamalaki taarifa walizotusomea. Je, zimemfikia mlengwa? Lakini kwa sasa tuingie kwenye sehemu ya kipaji changu tena, ambapo tutapata wanafunzi mbalimbali na michoro au wachoraji watuonyeshe michoro yao na michoro hiyo inamaanisha nini. Usicheze mbali.
Kwa majina naitwa Grace Cherotich, niko katika kidato cha kwanza. Nina picha, ina vijiti hivi vinaashiria binadamu, rangi nyekundu inaashiria damu iliyomwagwa na ni hayo tu.
Naam, bila shaka mtazamaji, ni mwanafunzi tu wa kidato cha kwanza, lakini kama ulivyoweza kumwona ameweza kujikakamua na kutuelezea, na matumaini kwamba baada ya miaka 4 tukija tena katika shule hii atakuwa hana wasiwasi wowote. Wacha tupate mwanafunzi mwingine. Je, naye katuchorea nini?
Kwa majina naitwa Ruth Michelle, niko kidato cha pili Furaha na nina kipaji cha uchoraji. Nitaanza na mchoro wa kwanza ambao niliuchora wakati wa uchaguzi. Hapa kwenye mchoro huu kuna ramani ya Kenya ambayo ni hii hapa, na ndani yake kuna njiwa ambaye anaashiria amani nchini Kenya, na pia kuna mikono ya binadamu hapa. Mikono hii inaashiria mkono wa Mungu umeshikilia ramani ya Kenya na tunapaswa kudumisha amani. Na pia kuna mikono ya Wakenya wenzetu ambayo imeshikilia ramani hii, na kuna debe hapa, na njiwa hii inatupa kura yake ndani ya debe. Na mchoro huu unaashiria viumbe vyetu, na pia kiumbe hiki ni kipepeo na kina rangi tofauti tofauti.
Bila shaka mtazamaji, mambo mazuri kutoka kwa shule ya Mtakatifu ya Clare, ambapo ni sehemu ya kipaji changu na mwanadada huyu kamaliza, lakini kuna swala ambalo mtazamaji limeniacha hoi bin taabani. Inamaanisha kwamba njiwa pia walipiga kura, lakini kwa sasa tupate mwanafunzi mwingine aweze kutuonyesha mchoro wake ni upi.
Kwa majina naitwa Ann, niko katika kidato cha pili uzuri. Hapa ukitazama kuna mfereji, alafu kuna maji inayodondoka kutoka kwenye mfereji.
Naam. Mfereji. Maji yanayodondoka.
Naam, alafu hapa kuna mkono ulioubeba
Mkono wa mwanaume au mwanamke huyu?
wa mwanaume.
Ehe, kweli.
Naam. Haya, mchoro huu unamaanisha mazingira yetu yako mikononi mwetu na maji pia yanamaanisha uhai. Na ukiona hapa
Naam.
ina na we mwenyewe.
Na kweli. Kwenye tone hili la maji naona kama kuna wanadamu wanaishi ndani, halafu kuna safu za milima pale, miti, uhai upo, sio?
Naam.
Hivi kwamba ni uhai, maji ni uhai.
Hapa umbo huu ni wa umbo hili ni wa dunia.
Umbo hili. Umbo la dunia bila shaka naona dunia nusu ina nini?
Nusu kuna uhai
Nusu kuna uhai, mtazamaji.
na huku kumeharibika.
Kumeharibika, ni kubaya, ushaona.
Swali ni je, wewe kama Mkenya uko wapi?
Kwa hivyo kumaanisha kwamba Wakenya huharibu mazingira.
Naam.
Sisi ni wajenga nchi na sisi ni wavunja nchi. Maisha kitendawili.
Na kwa sasa tukiwa katika sehemu yetu ya kufunga kipengo hichi cha kipaji changu, sasa tupate wanafunzi wawili watatu tu kwenye ule mduara wa mafoka.
Nimekam tena na zile stori za zamani. Ni African Girl toka Dagona. Hope Jalali atanijalia. Wananiita #Jacinta mtoto wa mama. Sure. Hawa wasee walisema siwezi, walidai eti mi ni mnyonge, waliniacha homeless, nikabaki hopeless. Nilidhani ni mwisho wa road cause hadi mamorio wangu walinigeuka, but God amebaki kuwa my only friend. Life is too short, but mine has been too long, just a few years. Ha. Nakumbuka hadi chuo modi alinipiga kaa punda, huku akidai eti mi ni kilema. Wasee waliniita danda eti juu mi si performer. I'm talking this on behalf of any guy or any kid who is undergoing such pain. So naomba mtege masikio cause you God ana wisdom na ni myang tena mzee. Nilimjua nikiwa mless cause amekuwa my only daddy na sina aibu nikisema I'm his daughter too. I tend to think that is the best chef cause in Matthew 7:9 anasema hakuna pere yoyote atakuwe mrasta anaweza bread na msoi wake mpesto. So itaji stones kuwa hai is the most high anagopewa hadi na mapedi. Anaitwa Jehovah Jireh, alikuwa in the beginning na ako hapa hadi saa hii. Nyinyi wote ambao mnatazama, mjue kuwa kuna Mungu mbinguni. Watu wanaweza kugeuka, marafiki wako wanaweza kugeuka, ila Mungu atabaki kuwa rafiki yako. Usife moyo na muamini Mungu. Asanteni.
Hey. Hey.
Na mtazamaji, mimi hapa nipo, tumbo halina kitu, nauliza sahani ziko wapi? Na mtazamaji, basi ndo tunafikia kilele cha mpango huu ama kitengo hichi chetu cha kipaji changu, na mwisho kabisa ni yale mashairi ya pamoja ya kitengo chetu cha mwisho mtazamaji, ambapo tutataka kusikia kutoka kwa kikundi hiki cha wanafunzi kutoka shule ya Mtakatifu ya Clare hapa Dagoretti Kusini. Wana ujumbe kuhusiana na chawa. Je, huyu chawa ana nini? Na tutakapomaliza bila shaka tutapata jibu, chawa anastahiki kuishi wapi? Wanafunzi.
Choral verse, kazi kwenu.
Wakubwetu shikamoo, wenzetu tano za hewa, wananembu tunaleta chawa. Twitter, WhatsApp jamaa, kienda utaniona, mitandao hutufaa, hutufaa tena sana, lakini hiyo mitaa chawa wameonekana, kiwaona hawa chawa wakumbushe kuna bafu. Walai, nimeogopa mambo ya hawa watu. Anajiita msupa na ana miaka 70, asema yuko Uropa, kumbe ako Kaloleni. Kiwaona hawa chawa wakumbushe kuna bafu. Anakuita switi na hajawahi kuona, anaweka bidii ili muweze kukutana. Peana ripoti hii, chawa watakutafuna. Kiwaona hawa chawa wakumbushe kuna bafu. Rukia na lake dume la Fesibuku, manake walipanga wakutane, wacha mambo yalipuke. Alikutana na dume, kumbe dume ni babake. Kiwaona hawa chawa wakumbushe kuna bafu. Hebu tuma picha yako nikuone baby boo, zipunguze nguo zako nione kitovu tu. Wataweka picha zako kwenye vyoo vya majuu. Kiwaona hawa chawa wakumbushe kuna bafu. Bafu yao hawa chawa, idara mawasiliano, tutawakamata kisha tutawararua rua. Kiwaona hawa chawa wakumbushe kuna bafu. Tumemaliza sadakta.
Nama basi kwa sasa ndipo ninapotia kikomo sehemu yetu ya kwanza, kipaji changu kwenye sanaa ya Kiswahili. Mapumziko mafupi tupate tama la maji ya sharubeti, lakini nitakaporudi mwenzangu Mwalimu Mathias Momanyi atakuwa anatupeleka kwenye sehemu ya bunge la mwanafunzi.
Sadiki ukipenda, bisha ukitaka, mpenzi mtazamaji, lakini wasemavyo Waswahili, panapo wazee hapaharibiki neno na panapo wabunge sheria utungwa. Hapa tuna mada maalum katika bunge la mwanafunzi ambapo tunajadili kuhusu, je, mwanamke amepata fursa ya kutosha ya kuongoza bila changamoto zozote barani Afrika, aidha nchini ama ulimwenguni? Tutasikiliza kutoka kwao Jasiri. Upande wangu wa kushoto ni Jasiri, upande wangu wa kulia ni Shujaa. Hapa tu katika shule ya Mtakatifu Clare Nembu katika kaunti ya Nairobi, wanasema namna gani? Twende kwao wanafunzi. Wanafunzi, salamu alaikum. Tena nigeuze sauti, wabunge, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Hapa tulipo tunajadili mada ambayo kwa kweli inachangia pakubwa katika insha za kiuamilifu, hivi kwamba unaweza kutetea hoja yako ama ukakataa, itakuza zaidi insha ya mjadala. Mwanafunzi mtazamaji, nawe mpenzi wa Kiswahili, usiende mbali. Nikianza na upande wa Jasiri, hebu tueleze, je, mwanamke amepata fursa ya kutosha ya kuongoza barani Afrika aidha nchini? Unasemaje? Nikianza nawe, jina lako nani?
Jina langu ni Rachel Achieng.
Rachel Achieng.
Naam, kutoka kidato cha pili Furaha. Ningependa kuunga mkono mada huu kwanza kwa nikisema tukiangazia sekta ya elimu, tunaona jinsi elimu imekuza wanawake kwa kutupa uwezo wa kujielimisha, ndiposa tupate kuwa jinsi tulivyo sasa. Tukiangazia, tukirudi nyuma, tunaona marehemu Mwai Kibaki jinsi alivyosaidia katika sekta ya elimu kwa kwanza kutupa elimu ya bure, ndiposa inamwezesha mwanamke ile kusimama kidete na kujieleza.
Naam.
Naam, Ndio tunaona jinsi inakuza wanawake kuwa viongozi wa sasa.
Ni sauti ya mbunge Rachel akitueleza kauli zake. Hebu tusikilize upande wa Shujaa wanasemaje? Binti, jina lako nani?
Kwa jina naitwa Christine Makena.
Kristo Makena, hivi kwamba unakubali ama unakataa?
Nakataa.
Twende nalo.
Nakataa kwa sababu tunaona wanawake ni adui wa wanawake wenzao. Kwa mfano, katika uchaguzi uliofanyika juzi Agosti, sisi wote tulishuhudia. Tuliona mmoja waliogombea kuwa naibu wa rais alikuwa Bi Karua. Tunaona kuwa katika nchi yetu wanawake ni wengi kuliko wanaume, na hivyo basi Bi Karua alikuwa na uwezo wa kuwa kiongozi ama wa kushinda katika hiyo uchaguzi, lakini la, hilo halikutendeka kwa sababu wanawake wana wivu, wanataka kudidimiza wenzao. Kwa hivyo wao ndio wanakuanga katika
Kipaumbele. Ehe.
kipaumbele kwa kuwapinga. Hivyo basi ndivyo maana Bi Karua hakushinda katika uchaguzi huo.
Hivi kwamba unasema kwamba Bi Karua katika kuwania ule unaibu rais katika hali ya kumsaidia mwenzake, dada hawakuweza kumshabikia, aidha wanawake hawakuweza kumshabikia, hivyo basi anapinga kwamba wanawake hawajapata fursa. Unasemaje dadangu mbunge, jina lako nani?
Jina langu ni Monica Ayor. Na ningependa kuunga mkono mada
Mada hii.
hii, samahani. Kwa sababu naona mwanamke si adui wa mwanamke mwenzake, bali ni rafiki wa mwanamke mwenzake. Kwa mfano, tukimpigia mfano mama taifa wetu mstaafu Bi Margaret Kenyatta, aliweza akaunda shirika ambalo liliweza kuwapatia wanawake wengi fursa ya kupata matibabu licha ya changamoto za kuwa na hela zozote zile. Shirika hili liliweza vile vile wanawake wengi waliweza kujifungua bila changamoto zozote, ukilinganisha na kitambo ambapo mwanamke angekaa chini hospitalini bila kupata huduma zozote. Kwa hivyo naunga mada hii na ninasimama kidete kusema kwamba mwanamke ameweza kupata fursa tosha ya kuongoza bila changamoto zozote zile.
Anaunga kidete na kuonesha imara yake kama chuma cha pua. Waswahili wanakwambia kwamba yeye ni gangari. Hebu unasemaje mbunge, unakubaliana naye?
Haya, nami kwa majina naitwa Elizabeth Jefta, niko katika kidato cha 4 Fadhili, shule ya upili ya wasichana ya Mtakatifu Clare.
Safi.
Ningependa kupinga mada inayosema kuwa mwanamke amepata fursa tosha ya kujiendeleza kama kiongozi katika jamii yetu, haswa barani Afrika. Kwa nini nipinge mada hii yetu ya leo? Ukiangalia katika mila na tamaduni za ukiangazia tamaduni na mila na desturi za jamii mingi barani Afrika na haswa nchini Kenya, unapata kuwa mwanamke amepewa nafasi ya kuwa katika nyumba, kazi yake ni kupiga deki, kupikia mmeo na kuhakikisha kuwa ndoa yake imo salama. Lakini ukiangalia wanaume wanatarajiwa kwenda huko nje watafute, wajiendeleze kimasomo na wanaacha wanawake nje, hivi kwamba wanawake hawawezi kasimama huko nje na kusema kuwa mimi nami nimetosha kuwa kiongozi. Kwa hivyo napinga mada hii.
Anapinga kabisa, anamaanisha kwamba kuna taasubi za kiume na masuala ya taasubi ya kike. Sasa sijui kama mwanamke kazi yake ni jikoni tu ama ni kupiga deki tu. Je, mwasemaje? Tuanze nawe tena mbunge wangu, endelea.
Naam. Haya, ningependa kusema hivi, nitazidi kurejelea maisha iliyopita. Tunaona kuwa mwanamke pia alikuwa kazi yake kuu ilikuwa kulea watoto na kukaa nyumbani na kufanya kazi za usafi. Sasa katika maisha yetu ya usoni tunaona ya kisasa, tunaona jinsi mwanamke anavyopewa fursa ya kujieleza, na tunaona kuwa pia mwanamke yani anaweza kujieleza vizuri mbele ya watu, na amepewa pia Kipaumbele katika sekta ya kuwa kiongozi. Tumeshuhudia jinsi wanawake wengi wanajitokeza ili kuwa viongozi wa sekta mbalimbali. Naam.
Kauli yake mbunge, unasikiliza namna jasiri wanavyojaribu kujijazirisha kuweza kuhakikisha kwamba mambo haya yapo sambamba kulingana na mahitaji yao. Je, shujaa, jishajiishe tuone kama mnaweza kutetea upande wenu.
Bado nasimama na msimamo wangu kuwa mwanamke hajapata fursa hiyo ya kuwa kiongozi katika jamii hii yetu ya Kenya ama barani Afrika.
Naam.
Kwa nini bado napinga mada hii yetu?
Naam.
Mwenzangu unaposema kuwa wanawake wamepewa nafasi ya kujiendeleza kuwa viongozi, naam, nafasi zipo, lakini wanapojitokeza usalama wao hu hali mbaya. Tumeshuhudia juzi watu wanawachapa wanawake eti kuwa wamesimama, wanawapinga, hawataki kuwa wao wawe viongozi. Tunaona kuwa pia hali ya maisha imeenda juu hivi kwamba familia ambazo zinaishi, tuseme mama ndiye mkuu peke yake ama mama ndiye mzazi peke yake katika familia hiyo, inambidi ajikakamue ili aweze kukimu mahitaji ya familia yake. Hii inakuwa shida kwa sababu unapata wanawake wengi wana uwezo naam, wana maadili naam, lakini hawawezi kutoka pale nje. Pesa ni sabuni ya roho, tunaamini hivyo. Basi bila hela huwezi kufanya chochote kile.
Hakika unasikiliza tu Waswahili wanakuambia kasa kinua gando, jua kuna jambo. Hebu tusikilize anasemaje huyu mwenzangu mbunge katika upande wangu wa jasiri kabla hajafunga kazi. Nasemaje Ayoro?
Nasema kwamba mambo hayo yote yalikuwa ya kitambo sana, kwa sababu ukiangazia miaka ya saa hii kumekuwa na ukengeushi mingi. Na tunaona vile vile wanawake wamepewa fursa sawa na wanaume wenzao, wamekuwa na usawa katika jinsia, hivi kwamba hata ukiangazia sehemu ya bunge tunaona kuna kiwango ambacho kimetengewa wanawake, wamepewa thuluthi mbili. Na kwa hivyo hakuna venye unaweza ukasema kwamba mwanamke kwake ni jikoni. Wanawake wengi siku hizi wameuania uongozi na wameweza kushinda. Kwa mfano uchaguzi uliofanyika miaka 5 iliyopita, tunaona katika kaunti ya Kirinyaga tulimpata Anne Waiguru kama kiongozi. Kwa hivyo hiyo ni fursa tosha kwamba mwanamke ameweza kupata fursa ya uongozi bila changamoto zozote zile.
Asante sana. Na upande huu wa mwisho kabla hatujafunga katika sehemu yetu ya bunge la mwanafunzi. Je, binti unahisi mbunge ama mambo ni sawa anavyosema?
La, kile anachosema nimepinga kwa sababu bunge imehifadhi hiyo nafasi ya wanawake, hiyo ikiwa theluthi mbili, lakini ni wangapi wako huko bungeni? Ni viongozi wangapi wako huko? Ni viongozi wangapi wanawake wameweza kuongoza? Ni idadi chache kabisa, na hii inafanya kuwa kama tunavyoona nchi yetu ni nchi ambayo inafuatilia maagizo ya dini, na kama vile tunavyoona dini ya Wakristu na dini ya Waislamu wanashusha wanawake pale ambapo wanaume wameambiwa katika Biblia Efeso, wameambiwa kuwa wao ni kichwa ilhali wanawake ni shingo, na hii
Dhalilisha.
inamdudumisha mwanamke, na kama nchi yetu vile ilivyo, wanaheshimu dini kabisa na wanafuata maagizo ya dini, na tunaona kwamba imemdidimiza, na hii ni changamoto kuu ya mwanamke kuwa kiongozi nchini mwetu.
Bila shaka Mswahili anasema ama wasiposema unena, mcheza kwao hutuzwa. Nani kuwatuza? Sauti ya majaji itaonyesha bayana na dhahiri shairi kuhusu hali hii. Hebu tuende kwake Mwalimu Bartholomew Kikechi Kombo atueleze kwa kina.
Naam, nashukuru sana Mathias Momanyi na watazamaji Wa kipindi hiki cha Sanaa ya Kiswahili, na pale kwamba tunapoangalia katika kitengo hiki cha mjadala ni kwamba namna swali lilivyotengwa. Kwa hivyo hasa wanafunzi natumai wamejieleza vizuri, hususan katika nafasi zote mbili, katika nafasi ya kupinga na nafasi ya kuunga. Wanasema waama husema kila mwamba ngoma huvutia kwake, na kwa kweli wamevutia kwao.
Kweli.
Lakini ningesema kwamba labda tu wanafunzi wangejikita katika mada, kwa sababu pale kwamba swali limelenga nini barani Afrika. Kwa hivyo wangelenga hasa kutoa mifano hususan katika kurejelea bara Afrika, lakini wao wakawa wamejitenga sana katika nchi ya Kenya. Natumai swala ni sawa, kwa sababu nchi ya Kenya pia iko barani Afrika, lakini pia inakuwa na nafasi ya kutanua kidogo.
Kweli.
Naam, kwa hivyo hasa pia labda wangerejelea kutenga mada kuu hasa nini mjadala huu hasa umelenga wapi? Umelenga katika uongozi. Katika uongozi mwanamke amepewa na fursa gani? Labda tutolee kama Ellen Johnson, mwanamke aliyekuwa rais wa Liberia. Kuna Joyce Banda, rais wa Malawi ambaye alipata fursa. Kuna Mama Suluhu ambaye ni wa jamhuri jirani hapa, ndio kiongozi.
Tanzania.
Naam. Kwa hiyo kwamba sasa jamii imewakubali na kuwapa fursa ya nini? Ya kuwa viongozi. Unaweza kuangalia swala la utamaduni. Hasa utamaduni umemweka wapi mwanamke? Hasa utamaduni labda umemdunisha mwanamke, utamaduni pia wakati fulani umeanza kumkubali mwanamke, lakini kwa asilimia gani? Labda kwa asilimia ambayo haijafikia ile ya mwanaume. Tuangalie taasubi ya kiume pia imejiri vipi, imemtenga mwanamke katika kitengo kipi? Alafu pia tuangalie dhana hii inavyojitokeza katika aila zetu. Katika aila zetu pale nyumbani. Natumai wameelezea vizuri sana kwamba mwanamke amepewa nafasi finyu ambapo yeye anarejelea nini? Anarejelea tu kupika chakula na kupakua. Basi tuangalie katika dhana nzima ya katiba. Katiba imempa mwanamke nafasi gani katika jamii? Kwa kweli pale kwamba tumempa, wametenga ili kuleta ule usawa wa kijinsia kama walivyosema, ama usawa wa wana. Katiba imetenga kwamba lazima pawepo na thuluthi mbili na kwamba inafikiwa, ambapo tumeona kama nchini Kenya tunaona kwamba kuna wawakilishi wa wanawake, ambapo sababu bungeni kuna magavana ambao wasichana ni wanawake pia wamejitokeza. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya dhana hii ya katiba. Pia kuna swala la dini katika jamii. Labda katika dini ya Katolika ambayo mimi nakwenda sijawahi ona padri mwanamke. Kwa kile pale kwamba haya yapo kwenye Biblia, lakini sasa sifahamu ni kwa nini. Lakini pale kwamba tunapoangalia katika dini pia kuna makasisi ambao ni wanawake na wanaanza kupewa fursa ambao wanaendesha nini dini pale kwenye mabadini. Kwa hivyo ni swala ambalo lipo, natumai wameliunga mkono na kuna ambao wamepinga, lakini labda tungejipana tutanue kidogo tuangazie bara nzima Afrika kwa minajili ya swali.
Yes, Dr.
Nashukuru Bingwa.
Jaji Kombo Kikechi, tutasikiliza kutoka kwake ndugu Henry Indindi kwa tukwambia Waswahili kuwa hakuna nyongeza mbovu.
Naam, ni kweli hakuna ziada mbovu ndugu Mathias Momanyi, na inanipunga kwamba wanafunzi wetu au wabunge wetu angalau wana mifano ya kurejelea. Nimepata kauli kuhusu Beyond Zero campaign ya Bi Margaret Kenyatta, miongoni mwa nyingine, hata walipotaja kwamba mwanamke hamuungi mwanamke mwenzake mkono, angalau kulikuwa na suala ambalo lina usasa la uchaguzi uliopita, na hilo ni muhimu sana.
Kweli.
Lakini pamoja na huu ubunifu na kueleza hoja, lazima tuukite ubunifu katika uhalisi au mipaka. Maanake ukiandika insha ukasema mtoto wa miaka 10 mamake aliugua nyumbani alafu yeye akamweka mgongoni hadi hospitalini, pale unaweza kuwa bunifu, lakini mipaka ya ubunifu haina uhalisia. Sasa je, tunapozungumza kuhusu hili swala la thuluthi mbili, katiba inasema hivyo, sheria zinasema hivyo. Je, wanawake ni thuluthi mbili ama imekitwa hivyo katika sheria zetu? Inasema upande wa jinsia moja usiwe zaidi ya thuluthi mbili katika bunge. Kwa hivyo inaweza kuwa ni jinsia ya kiume au ya kike. Na ingawa fursa zinatolewa kwa wao kupata nafasi za kuwania kivyao, na hilo linakuwa muhimu. Ndugu yangu Kikechi Kombo ametaja mifano mingine. Mnaweza kurejelea bunge kwa mfano la Rwanda na mawaziri Rwanda na Uganda ambao wamepata fursa ya kuwa na watu wa jinsia ya kike wengi katika baraza la uongozi. Kwa hivyo kwa vyovyote vile mmefanya kazi nzuri, ila katika kujikita kwenye swali tuzamie sana swala la uongozi. Shukrani.
Sadakta zaidi, mpenzi mtazamaji, unasikiliza Sauti ya Sanaa ya Kiswahili hapa tu katika shule ya Mabanati, shule ya Mtakatifu Clare Nembu hapa katika jiji kuu la Nairobi. Tunaingia.
Katika sehemu ya Chemsha Bongo. Hivyo basi inamaanisha tunaenda kwenye maswali kwa wanafunzi. Swali la kwanza, tunga sentensi ukizingatia kitenzi kishirikishi kipungufu.
Watoto wale ni wachezaji wazuri.
Kishi ni kipi?
Kitenzi kishirikishi kipungufu ni ni.
Makofi kwake jamani. Swali la pili, nomino lugha ina sauti ngapi?
Nomino lugha ina sauti nne.
Makofi kwake. Swali la tatu, Anita njoo, geuza sentensi hii iwe katika hali ya kutendewa. Anita njoo.
Anita nijie.
Bado amenoa, mwingine anaweza kumsaidia. Anita njoo.
Anita njoo itakuwa nijie Anita.
Hilo swali nitawaachia majaji waweze kulijibu kwa sababu sina ruhusa ya kuweza moja kwa moja kulijibu. Aidha naweza kuligusia juu. Anita amejiwa. Rahisi hivyo tu, Anita amejiwa. Swali jingine, ashiria vishazi katika sentensi hii. Alikuja shuleni ingawa ni mgonjwa.
Alikuja shuleni ni kishazi huru, ingawa ni mgonjwa ni kishazi tegemezi.
Kishazi huru. Makofi kwake jamani. Tupate swali jingine. Zena amenitupia tiara. Sentensi hii ina maana gani?
Tiara niliyotupiwa imetupiwa na Zuena na
Tiara iliyotupwa imetupwa na Zena.
oh,
Hiyo ni maana ya kwanza.
naam.
Ya pili,
Pili, ziara tiara imetupwa, aliyetupa tiara ni Zuena.
tiara. Twende pole pole. Maana ya sentensi Zena amenitupia tiara.
Oh.
Akusaidie binti, jina lako.
Maana ya kwanza amenitupia ni ametenda kwa niaba yangu.
Ametupa tiara kwa niaba yangu. Ya pili,
Naam. Amenitupia, ameielekeza kwangu.
bila shaka. Maana nyingine?
Ni hayo tu.
Sadakta. Makofi kwake. Tupate mwenzako pia azungumze kando yako. Tunga sentensi ukitumia kihusishi katika kutoa dhana ya hali.
Aliweza kushinda katika kuigiza.
Aliweza kushinda katika kuigiza. Makofi kwake jamani. Ama unaweza kusema mtazamaji, aliumia katika kucheza mpira. Katika hali ya kucheza mpira aliumia. Katika kuigiza alipoteza. Binti, mpatie mikrofoni sasa nimpe swali jepesi sana huyo binti. Haya, tunga sentensi ukitumia kitenzi kutokana na nomino shujaa.
Wachezaji hawa walishinda kishujaa.
Haya, kitenzi bado hujapata, umetumia kielezi cha namna, mfanano ama kimfanano. Basi bado. Mwingine anaweza kumsaidia? Haya, swali hilo utalichukua mwenyewe. Wanafunzi wamejishajiisha kujibu maswali ya mwalimu. Wanafunzi wamejishajiisha kujibu maswali ya mwalimu. Aidha, pia katika upande wa darasa kuna wengi walikuwa na majibu kama hayo. Nina hakika kwamba mmepata siri katika Chemsha Bongo. Tutazungumzia zaidi kuhusu uchambuzi wa fasihi na uchambuzi wa vitabu. Je, fasihi ina nini? Karibu mtazamaji katika kitengo cha uchambuzi wa fasihi, uchambuzi wa vitabu, na hapa ni kwako manufaa mdhamini wetu. Siku zote hatukosi sababu ya kuweza kuwashukuru wadhamini wetu katika kipindi cha Sanaa ya Kiswahili. Na ili uweze kufanikisha hili, lazima uingie kwenye mtandao ukaweza kutazama Sanaa ya Kiswahili na kuweza kufika katika kituo chetu kuweza kuafiki hili. Leo tunachambua kitabu cha Harusi ya Buldoza na hadithi nyingine. Ni kazi iliyoandikwa na Profesa Said Ahmed Mohamed na imechapishwa na shirika la hivi kwamba ukisoma kazi hii, mwandishi ameandika kazi iliyosheheni lugha tamu zaidi kuliko halua.
Lugha ya upekee, huku akigusa kuhusu maudhui makuu ulimwenguni kama vile ufisadi, ubinafsi, umaskini, ukoloni na ukoloni mamboleo, miongoni mwa mengi. Tuanze na swali hili. Ukirejelea hadithi zifuatazo, eleza jinsi maudhui ya mapenzi na asasi ya ndoa yanavyojitokeza katika hadithi hizi. 4. Mapenzi ya kifaurongo, hiyo ni ya kwanza. Masharti ya kisasa, ndoto ya mashaka na mtihani wa maisha. Mnaweza kuchagua yoyote kati ya hizo. Rejelea hadithi hizi kueleza maudhui ya mapenzi na asasi ya ndoa yanavyojitokeza.
Tukiangazia hadithi ya mapenzi ya Kifarao, tunaona kuwa mapenzi pale yamechukuliwa kama mambo ya hayajapewa uzito kwa kuwa tunaona huyu mhusika Penina anapomwendea Dennis, kuwa anamtaka Dennis awe mpenzi wake.
Dennis. Naam.
Kwa kwanza kabisa alienda pale kwa kuwa alijisikia mpweke, kwa kuwa hana mtu wa kuliwaza naye.
Kweli.
Akaona kuwa njia ya kutafuta mapenzi ni kumwendea mwingine ambaye pia ni mpweke kama yeye.
Kweli.
Ila tunaona kuwa mapenzi haya hayajakomaa sana kwa kuwa tunaona Penina anamhitaji tu Dennis kwa vile ni mpweke, lakini kwa kumpenda kwa dhati, mapenzi ya dhati hana, kwa sababu hata Dennis anapokuwa katika shida za kutafuta kazi, anakosa kazi, hapo ndipo tunatarajia kuwa kama mpenziwe anafaa kuliwaza naye na amsaidie, lakini tunaona kuwa hiyo si mapenzi ya dhati.
Naam. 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 Kwa hivyo ndoa iliyotarajiwa ya Dennis na Penina imetawaliwa na unafiki, au sio?
Naam.
Nani kama yeye? Makofi kwake jamani. Na mwingine labda akihusia labda masharti ya kisasa, ndoa ya Dadi na Kidawa.
Katika mtihani wa maisha tunaona mapenzi yanajitokeza pale ambapo mamake Samueli, baada ya Samueli kutaka kujiua kwa kuwa alikuwa amefeli mtihani na pia alikuwa amemdanganya babake, mamake Samueli kwa mapenzi ya mama alienda akamshika mkono na kumwelekeza na kumwambia uende nyumbani.
Naam. Nani atagusa kidogo kuhusu masharti ya kisasa ama unagusa gani?
Ndoto ya Mashaka, kuna huyu kijana, sikumbuki jina, lakini anawazia kuhusu msichana ambaye ni Waridi. Anamlinganisha na Waridi. Angependa kumuoa ilhali wazazi wa msichana wanaelekea kupinga ndoa yao kwa sababu huyu kijana ni maskini.
Basi swali la mwisho. Hiyo ni dharau. Ndugu yangu, kwa nini kila siku tunakula sisi kwa niaba ya wengine? Eleza muktadha wa dondoo hili. Narudia. Mtazamaji, hiyo ni dharau ndugu yangu. Kwa nini kila siku tunakula sisi kwa niaba ya wengine? Eleza dondoo hili katika muktadha wake.
Haya ni maneno ya Mbura
Maneno ya Mbura.
akimwambia sasa walipokuwa kwenye karamu ya Mzee Mambo. Hii ni baada ya wao kula na kujiunga tena na foleni, alafu wamekaa sasa wameshiba, ndio anamuuliza mbona sasa walikuwa wanajadiliana, sasa wanaulizana kwa nini wao kazi yao ni like, naweza semaje, wao ni viongozi ambao kazi yao ni kuchukua mali ya umma, kwa hivyo mbona wengine wasipate hiyo mali?
Maudhui gani yanajitokeza hapo?
Kuna maudhui ya ubinafsi na ufisadi.
Ubinafsi na nini? Ufisadi. Nani kama yeye? Tanzania.
Eleza sifa za msemaji, swali la mwisho hapo.
Ni mtetezi wa haki kwa sababu anasema like kwa nini wanakula kwa niaba ya wengine na like kwa nini wengine hawajapewa fursa kama waliopewa.
Mtetezi wa haki vipi? Safi, Furaha. Sifa nyingine?
Kuwa Mbura ni mwenye mawazo mapevu, maanake baada ya kula anapata kufikiria mbona wengine kwenye jamii wasipate fursa ambazo wao wako nayo, waweze kutumia fursa ambazo wao wako nayo.
Sawa.
Kwa hivyo mawazo yake mapevu yanajitokeza.
Makofi kwake jamani. Asante mpenzi mtazamaji, lakini kama kawaida hatuwezi kufunga hii sehemu kabla ya kusikiliza sauti ya majaji. Hakuna bora zaidi kisicho na dosari. Mwalimu Henry Indindi, mhadhiri kutoka chuo kikuu.
Shukran sana ndugu Momanyi, na tuwapigie makofi tena hawa wananchi wazalendo. Ninafurahi kwa jinsi mnavyotambua sifa na kudhihirisha. Haitoshi kusema mtu ni mtetezi wa haki, ana utu, ni mbadhirifu, ni mbinafsi, lakini tutambue ile sifa alionayo pamoja na kuithibitisha au tudhihirishe jinsi sifa yenyewe inavyojitokeza katika kazi ya sanaa. Vinginevyo nimepungwa, angalau mmesoma kazi, mmeshika, lakini bado mna muda wa kama mwezi mmoja hivi wa kusoma na kurudia vitabu ili mjihami kwa hoja za kutosha.
Bora zaidi wa jaji na ukali wake sawa na makali anayodhibitishaji. Tusikilize Mwalimu Kombo.
Kweli wanafunzi wamejieleza na wamelenga namna ulivyouliza, japo katika kitengo cha fasihi ni vema hasa uweze kusoma hadithi na usifahamu vizuri sana, kwa sababu unapata kwamba kila hadithi hutengewa alama, na unapata kwamba katika hadithi hizo mlizopewa kuhusu mapenzi ya kifaurongo, masharti ya kisasa, ndoto ya mashaka na mtihani wa maisha, lazima uweze kuwa umesoma na umerejelea kitabu, ukaelewa husika, ukaelewa mtiririko, ukaelewa msuko, alafu na mwingiliano, mtagusano wa husika, ndiposa utaweza kujieleza vizuri. Na kwa maswali haya unapofahamu wahusika, upate kwamba masuala haya maudhui, fani za lugha na sifa za wahusika na dhamira ya mwandishi, upata kwamba itaweza kujitokeza.
Sadakta Sadiki ukipenda, bisha ukitaka, ukweli usiopingika ni kuwa Kumbwaya haisemi uongo, ni sauti ya majaji. Tusiende mbali, maana tutakaporudi sakafu itatifuka vumbi.
Oh my shawty, this thing that you're doing to my body is not funny. You go down big man to pikin yo. Oh my shawty, this love that you're showing, they confusing my head like I don't smoke, I did something, yo. Fine girl, I got your body, yo. Your body high me like Colorado. Your body do me like in Edo. Killing me, killing me slow, slow. A fine girl, I got your body, yo. Your body high me like Colorado. Your body do me like in Edo. Killing me, killing me slow, slow. There is something about your body when they hide me like I don't smoke Colorado, like I don't smoke Colorado, yeah. 'Cause the way that you control me like a console, I'm your game boy, I'm your god of war. I want to be your man, oh. Fine girl, I got your body, yo. Your body, your body, your body, yo. Your body high me like Colorado. Your body high me like Colorado.
Learn, yeah.
Yeah, fine girl, I got your body, yo.
One time.
Your body high me like Colorado.
Learn.
Your body do me like Iniedo.
One time. Fair boy.
Killing me, slow, slow.
Yeah. So I was steady on my grind like a grinder. Till I met this girl named Brenda. On my shot, she did drew back to sender. Kelly don't make it bad man to surrender. Oh, Brenda, make me feel a type of way. Oh, Brenda, lovely from a mile away. Got me feeling cool like a Jamie Holloway. Kelly, I feel pay, make you run, they come my way. Fine girl, oh yeah, body Joe. Kelly, bumpy like in Edo.
Can't walk the eye like an Edarego. Follow me, follow me, follow me, go. Fine girl, oh yeah, ibadi Joe. Kelly Bambigi like in the Edo. Can't walk the eye like an Edarego. Follow me, follow me, follow me, go. Follow me, go.
There is something about your body when they hide me like I don't smoke Colorado, like I don't smoke Colorado, yeah. 'Cause the way that you control me like a console, I'm your game boy, I'm your god of war. I want to be your man, oh. Fine girl, yeah, you body, you body, you body, you body, yo. Your body high me like Colorado, your body high me like Colorado, yeah. Fine girl, oh yeah, you body, yo. Your body high me like Colorado, your body do me like Iniedo, killing me, killing me slow, slow.
Wanasema kila kilicho na utamu hakina budi kuwa na uchungu. Utamu ni kwamba tumekuwa katika shule hii tukiweza kutangamana na wanafunzi katika kipindi hiki, lakini uchungu ni kwamba kipindi kimekwisha. Kwa niaba ya wote ambao wameweza kufanikisha kipindi hiki, shukurani za dhati ni kwa usimamizi wa shule hii chini ya mwalimu mkuu Bi Joy Gitonga, walimu wengine ambao wametupokea vyema, wanaoongoza idara hii, twasema shukrani sana. Mimi nimekuwa mtangazaji wako Rashid Mwamkondo.
Sadakta mpenzi mtazamaji, tumepanda pantosha, tumevuna pankwisha. Tulianza na Alfa, tunakamilisha na Omega. Jina langu ni Mathias Momanyi.
Heshima nasimama, kujificha sikubali, nitamke hima hima, mambo yalo ya kweli. Bayana neno nasema, tutukuze Kiswahili, Kiswahili kitukuzwe, kwani lugha ya taifa. Baba, mama na vijana, ndugu zangu wa dhama, lugha kitu cha maana kwa kila nchi heshima. Watu wanapokutana bila lugha watakwama. Kiswahili kitukuzwe,